Na hata shamba ambayo wanasema walinunua ilikuwa propaganda, ni shamba ilikuwa yao ya nyumbani,
We?
Hiyo shamba ni ya kina Akinyi.
ni shamba ya nyumbani kwao kwao. Sasa
Mzee wewe unajua hiyo?
Ai! Nasikia vitu zingine sahi.
hiyo shamba ilikuwa yao, pesa ilipelekwa huko, wakabadilisha tu jina ikakuja kwa jina ya Millicent sasa.
Mm. Eh.
Alafu wakijua watakuja kuoana na nani na ukijana na Frank ndio kila kitu ibaki wapi?
Oh.
Kila kitu ibaki kwao.
Akinyi wewe, vile nilikuwa nakupenda, nimepeleka mali kwenyu, kila kitu nimepeleka kwenyu, pesa zangu zote kwa akaunti nimeweka kwenyu, bado unarudi unaniruka, unachukua shamba unakuja kuandika kwa huyu dada yako.
Unanipigia kelele nini?
Una ujinga kiasi gani hata?
Na unajua huyu ameandikiwa mpaka umeona hizo magari zenye zinafanya taksi, pesa zinaingia kwa msichana huyu.
Eh. Wa logbook ziko kwa jina yake?
Logbook na pesa zote zenye zinaingia kwa account wamefunguliwa, unaona.
Eh. Mhm.
Sasa Akinyi amemfungulia, lakini bado msichana hata hawezi fanya nini? Hawezi access hizo pesa.
Mm.
Hii time yote unaweza acha nilale na mamangu na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
Bro, bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanatu record seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
So hii kulala na yeye, huyu hakukuwa anajua. Yaani huku unajua kama amelala na yeye hiyo time alikuja Kenya.
Hata mimi sikujua amelala na yeye. Si nilikwambia si umesikia amesema alikuja one week. Hawakuniambia, mimi nilishtukia tu ameenda. So mimi sikujua amefanya nini.
Bro, acha kulia bro.
Unaona?
So
So is that why uko furious na mimi?
Wewe wakati ulikuja hiyo one week uliniambia?
Was it a must I tell you?
Uliniambia?
Are you my husband or something?
Sasa basi usinilaumu kwa sababu ulikula kijana wako.
No, I have to blame you.
Huwezi ni blame.
ni sawa Naomi, umesema unaitwa Naomi.
Lazima nikulaumu.
Ni tamaa zako zilikufanya ukalala na mtoto
Sasa fanya hivi Naomi.
Ah, shut up.
wako.
Hello hello guys, mazola kama mtu Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kinyo tunafanya guys. Maso guys, unajua finally nimeita daktari maze. Unajua nimeona pia tunasumbuana sana nini na nini na hii story inafaishe. Alafu kila mtu afanye shughuli zingine hapo. Yeah, so daktari uko aje?
Yes, niko salama.
Uko salama kabisa.
Ndio.
Hata sisi tuko salama.
Yes.
Na nimekuita hapa tena leo. Unajua ile siku ulikuwa umesema zile vitu zingine zilibaki za Naomi zilikuwa mbali kidogo.
Ndio.
Yeah.
Sasa unajua mi nikifanya kazi huwezi elewa kazi yangu vile inaenda. Inaendanga nachukua kila mtu mwenye ali ama ako connected, inamleta hapa hapa hapa.
Oh, ndio maana hata huyo alinitafuta. Eh?
Ndio maana hata nimeona hapa nikaona mambo imeanza kuonekana.
Eh.
Ndio.
Sasa umesikia Naomi?
Eh, nasikia.
Sasa umesikia daktari ndio amefanya hiyo mambo.
Eh.
Unaona hakuna mwenye alimuita, mwenye alikuja, si ndio?
Eh.
Alinipigia simu kaniambia tumiti nimwitie Naomi.
Yes. Na itashika wote wenye wako connected.
Mm.
Sasa wakati itaanza kukuja mahali inakuja sasa, sasa inakuja mara moja.
Mm.
So unaona ndio siku tungesema tuitishe mahali, hatungekuwa tunajua huyu.
Mm. Eh, ni kweli.
Lakini juu sasa kazi imeanza kuonekana, sasa tukitumia yeye mambo inakuwa haraka, unaona.
Mm. Eh, kazi nzuri sana daktari.
Yes.
Kazi nzuri si ndio?
Sana kabisa imesaidia. Mm.
Aya, so kuna huyu msichana mwenye alikuja kunitafuta daktari mwenye umesema amejileta kwa hapa hivi, anaitwa Milly.
Milly, naitwa Milly.
Yeah. Pia tuko na Kinya hapa hivi.
Yes.
Na unajua kuna zile masiku zenye ulimpea. Sana huyu Milly anasema sijui hizo vitu hawezi leta, kuna venye alikuwa ameongea na Frank wawane na yeye. Unaelewa? So tunataka tuelewe hii story ilikuwaje, mbona mambo ikaenda hivyo na hivyo.
Oh, huyo msichana mwenye amejileta ndiye anaitwa Millicent.
Eh.
Okay.
Millicent muongo. Millicent muongo.
Sasa Millicent ndiye walikuwa wamesema aoe waoane na Frank.
Anasema ati anafaa kuolewa na mtoto wangu Frank. Na Frank anasema hata amjui, yeye ni rafiki tu anafosiwa. Eh, lakini sasa unaona Akinyi anakuja anasema hapana, it is an arranged marriage, lazima amuoe, kama hamuoi vitu hazitoki. Mm.
Hiyo yote ni propaganda ya Akinyi.
Mhm.
Yote ni propaganda. Anafanya vizuri kabisa, alikuwa amecheza mchezo mzuri ndio mali yote yao ibaki kwao.
Mm. Oh.
Kwao kwa kina Akinyi.
Mali yote kwa kina Akinyi.
Kwa hivyo hiyo shamba iko kwao.
Sasa hata hiyo shamba wachana nayo tu kwanza, usikuwe na wasiwasi.
Eh.
Kuna shamba ambayo ilikuwa imepandwa mahindi, nakumbuka nikiwaelezea.
Mm. Mm.
Kuna shamba ambayo ilikuwa imepandwa mahindi ambayo kina Akinyi wanasema wamenunua. Unajua shamba Akinyi, habari ya Akinyi?
Mzuri sana daktari.
Uko salama?
Niko salama.
Hiyo shamba ambayo mlinunua mliweka kwa jina gani?
Shamba nimebadilisha iko kwa jina ya Milly.
Kwa jina Millicent, ndio?
Milly nani kwake kwanza daktari?
Sasa Millicent huyu na huyu ni madada. Na hata shamba ambayo wanasema walinunua ilikuwa propaganda, ni shamba ilikuwa yao ya nyumbani,
We?
Hiyo shamba ni ya kina Akinyi.
ni shamba ya nyumbani kwao kwao. Sasa
Oh.
Mzee wewe unajua hiyo?
Ai!
Nasikia vitu zingine saa hii.
Hiyo shamba ilikuwa yao. Pesa ilipelekwa huko, wakabadilisha tu jina ikakuja kwa jina ya Millicent sasa. Alafu wakijua watakuja kuoana na nani? Na ukijana Frank ndio kila kitu ibaki wapi? Kila kitu ibaki kwao. Umeona mchezo ambao walifanya.
So mzee umesikia hata hiyo shamba mlinunua, hiyo ni shamba ni ya kina Akinyi.
Na Akinyi hajaniambia hiyo maneno. Mimi nasikia saa hii.
Si bora shamba ilinunuliwa, whether ilikuwa yetu ama ilikuwa yetu, bora shamba ilinunuliwa.
Sasa ile kitu alifanya tu ni name transfer peke yake.
Msafiree.
Lakini pesa ilibaki huko na shamba bado itabaki kwa boma.
Oh, kwa hivyo walipea wazazi pesa. Wakachukua shamba.
Ni pesa ilifanya propaganda, huwezi elewa. Ni mali mbaki nyumbani. Hiyo ndio sababu ambayo alikuwa anapiga.
Lakini shamba tayari ishabadilishwa ni yake.
Shamba kwa jina Millicent. Lakini sasa chini imeniudhi ni kwamba hapa hakuna ndoa. Sawa sawa, kwa sababu kijana Frank hapendi huyu mwanamke.
Ndio nimeshinda nikisema hapa hii masaa yote. Mimi hakuna
Na sasa kama hampendi kumaanisha hakuna ndoa, na kama hakuna ndoa kumaanisha shamba inafaa irudi. Sawa sawa. Hapo ndio nimesimamia. Na nilikifanya kazi nilijua mambo kama itajitokeza. Ndio maana nilikuwa nataka kwenda step by step. Sasa juu mwenye shamba ndio huyu amekuja hapa, mwenye ako kwa hiyo jina ako hapa. Aya, mwenye ameorganize Akinyi pia ako hapa. Mwenye nafaa rudishane shamba pia warudishiwe shamba pia wako hapa. Ndio maana niko hapa. Na ndio maana sasa nataka kudai. Kwa sababu unajua sasa nikikuwa hapa, sisi wote tukiwa hapa inakuwa rahisi at least kufanya jambo. Na sasa je, nimeleta hapa ni Millicent kwa sababu si haki hajachukua shamba kwa uhaki. Sasa hapo ndio inafaa tuarudishe kwa uzuri, alafu kama anatafuta mwanaume mwingine aende atafute, kwa sababu hapa ni kuforce.
Si ndio?
Daktari, mimi niko na swali. Kwa sababu sikuwa najua hii maneno.
Tukienda kwa ukweli, hata msichana ni mweke hapa saizi, hakuna mapenzi hata mmoja ambaye ako kwa huyo kijana.
Anasema yeye ni virgin.
Hakuna mapenzi hata mmoja.
Kwa hivyo hampendi hata.
Hata yeye ni mambo na kuforce, wanataka mali tu. Hii ni mchezo wa mali.
Ni mali tu anafuata.
Hii ni mchezo wa mali kwa sababu
Unajua daktari huyo alisema yeye ni virgin.
Hakuna ya virgin hapa.
Hapo hakuna. Haya. Uliza.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza kitu daktari. Kwa sababu Akinyi, my dear wife, amefanya hizi vitu bila mi kujua. Kuna vile unaweza kugeuza hiyo shamba sasa jina ikuje kwa yangu, ndio tukifika hapo tujue vile tutafanya.
Igeuzwe kwa yako juu ya nini?
Sisi hatuna majina.
Si mimi ndio nilikuwa napeana pesa, kwani mmesahau tena?
Na nani alikuwa anakupea hiyo pesa?
Kusahau.
Yaani badala useme igeuzwe kwa mtoto wangu, unajitetea wewe igeuzwe kwako. Shameless man.
Wacha nikukate kidogo. Mimi napenda mimi naenda kwa naangalia mwanzo the origin ya mwenye hiyo shamba ambaye ni kijana. Sawa sawa. Sasa shamba kama nitarudishia kijana alafu kijana asema anaweza kupatia, mimi hapo sina wasiwasi, lakini hapo ndo mimi nafuata. Tafadhali.
Unajua mimi nasema hivyo daktari kwa nini? Huyu kijana ameharibiwa kichwa na hii mama. Ikirudi pandio mimi nitatoka bure. Ndio nimesema ipitie kwangu, alafu sasa mimi ndio niongee na hawa. Kwa sababu mama ninamjua.
Kichwa hata ikose mwili, bado ni shamba ni ya mimi, si yako wewe.
Asante.
Aya mzae, sasa umesikia hiyo story, ulipelekwa ukanunua shamba ya kina Akinyi. Wewe kama sasa baba mzazi. Kama baba wa nyumba, hilo unalichukulia aje hilo?
Hiyo maneno ni mbaya sana. Sikuwa najua Akinyi amenizunguka zunguka hivyo kwa mgongo. Amechukua shamba, amepatia dada yake pesa, wamepatia baba yake. Mimi mwenyewe niko tu hivyo.
Wacha nikukate kidogo. Mzee anaweza kuwa amekaliwa, lakini kuna vitu zingine huwezi kaliwa mpaka ufike mahali unanunua shamba unaandika kwa jina ya mwanamke. Mwanamke ndiye anahandle kila kitu. Sasa hata kama angenunua shamba kutoka kwa ukwe yao, lakini baadaye andike kwa jina yake, hakungekuwa na shida, sawa sawa. Lakini sasa amenunua shamba kwa ukwe na bado imeandikwa kwa jina ya mtu mwingine. Umeona sasa hiyo ni vibaya.
Wewe Akinyi, wewe vile nilikuwa nakupenda, nimepeleka mali kwenyu, kila kitu nimepeleka kwenyu, pesa zangu zote kwa akaunti nimeweka kwenyu, bado unarudi unaniruka, unachukua shamba unakuja kuandika kwa huyu dada yako. Una ujinga kiasi gani? Hata afadhali nirudie na umi wangu ule wa zamani.
Mrudie,
Mimi nirudiane na kiguka kijinga kama
sana. Mimi sijui niliangukia mkono gani, napata huyu ni hivyo, napata huyu ni hivyo.
Tulia, tulia, mali bado iko kwa familia na si wote ni familia.
Familia gani? Sasa ile jina yako imeandikwa na mimi ndio nilikuwa natoa pesa. Hiyo pesa si mimi ndio nilitoa. Wewe nyamaza, usiingilie mambo yetu na Akinyi. Wewe kwanza nimelisha wewe, ulikuja hapa hata kama una kiatu, umegrow kwa hii nyumba. Sasa hivi mmemea pembe, mnajifanya hapa ati mnanijua. Nyinyi ni wajinga sana, nitaua mtu hapa saa hii.
Ua. Unatishia nani wewe?
Wacha tu acha nifanye chenye nileta hapa. Kwa sababu mimi chenye nileta hapa ni kwamba nilikuwa na jaribu, nilifanya kazi mwenye ako connected na hii mali pia, watu wakuwe hapa. Na unajua huyu ameandikiwa mpaka umeona hizo magari zenye zinafanya taxi, pesa zinaingia kwa msichana huyu.
Logbook ziko kwa jina yake?
Logbook na pesa zote zenye zinaingia kwa account wamefunguliwa, unaona. Sasa Akinyi amemfungulia, lakini baada ya msichana hata hawezi fanya nini? Hawezi access hizo pesa. Sasa hiyo mchezo yote ni ya huyu msichana huyu Akinyi. Sasa huyu mwanamke huyu sitamfanyia nini? Huyu mwanamke huyu mchezo yake ni ya sumu. Huyu mchezo huyu ni sumu huyu msichana.
So pesa ni nyanga kwa account yako? Hizo pesa za taxi.
Yes, ni mimi niliandikisha hizo pesa zote mnauliza shamba nini? Kora gani wewe Naomi?
Na mimi sioni shida ya pesa ikiingia kwa.
Hata nashukuru Mungu daktari yuko amewafunua waziwazi wewe.
So mlikuwa mnataka tu divert hizo pesa ziende wapi?
Kwa account ya Frank. Was it too hard to do that?
Can he manage that? Is he a man enough?
Mbona basi
Mimi maneno inaendelea hapa hata sitaki kusikia. Kutoka leo sitaki kuona kwa hii nyumba. Hii nyumba ni yangu. Mumekula vitu zangu, hata mambo ya watoto, hata watoto wako sitaki, najua ni kama wewe, kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka. Toka muende kabisa. Mumekula mali yangu, mmemaliza.
Wazimu nyumba gani na nimekufukuza? Huko kwenye umeenda uwabebe mwende mkarogane na huko.
Unadhani hao watoto wako watakula nini wewe?
Wewe utakuwa unanipigia simu na unanipatia account na tupa pesa huko kwa account ya shule.
Sasa wewe.
Sitaki kuwaona hapa, hata kivuli sitaki kuona kwa hii nyumba.
Huko parare huko mbali wewe.
Endeni huko. Hakuna kitu mnanisaidia na vitu zote ni kwenyu, kila kitu kwenyu, hata karibu hewa upeleke kwenyu.
Una akili yako? You don't use your brain.
Si ulikuwa unasema uko na bibi?
Hebu tulia tu.
So chenye imenileta hapa, unajua mimi nilikuwa nimeshafanya kazi na mwenye alikuwa na mali ako connected wako hapa. Sasa ndio imefika wakati mzuri wa kuelezea open. Nielezee kila kitu, alafu kama watafanya hiyo watachupeana kwa uzuri, mimi sina shida, si ndio? So Millicent, habari ya Millicent?
Mzuri.
Nataka useme ukweli kama kuna mapenzi yoyote kwa Frank.
Mi niko. Mi niko.
Sema ukweli, unajua unasemanga useme ukweli waibishe shetani, si ndio? Kama unaforsiwa sema naforsiwa, hiyo mali urudishe, alafu hiyo kwa sababu shamba bado iko kwenu, alafu pia pesa iko kwenu. Sasa wewe ni kufanya tu title ya shamba irudi huku, uende wabadilishe majina irudi kwa Frank, sawa sawa. Na hata mwenyewe unajua kutoka kwa moyo wako, hata wewe mwenyewe mapenzi haiko kwa Frank, sio? Unajua hivyo. Naona pia wewe
Hakuna title inarudi, hakuna title inarudisha. Hakuna kitu narudisha.
Unataka hizo vitu zote zibaki kwenu?
Si mimi sirudishi. Mimi siwezi ambia wewe, unaona mwenye ananiambia kaka mzee. Mimi siwezi rudisha.
Pea mzee heshima. Pea mzee heshima wewe. Unajua huyu ni nani wewe?
Naita daktari huyu mwenye amevaa hivi, tebu kaangalie.
Ndio, ni daktari, ni daktari na umpatie heshima yake.
Usiji explain, ata find out. Ati anasema sida, ata find out hapa.
Millicent, nakuomba tu kwa uzuri, wewe ni mtoto mdogo, unajua kwangu ni mjukuu. Millicent, naomba tu kwa heshima, kwa unyenyekevu. Nimeshakwambia ni kwamba hata kwa roho yako unajua hakuna mapenzi yoyote na hakuna ndoa, sawa sawa. Ni kuforce una force na ni kuforce wana force, hata wewe mwenyewe hutaki, lakini wamekwambia uzuri wa kufanya hiyo, wamekuahidi mambo mazuri hapo mbele. Na hata hiyo pesa ambayo unaweka kwa akaunti yako mwenyewe huwezi access, unaweza ona hiyo. Sasa nataka ufunguke macho, urudi upande huu, upeane hizo title ambazo zimeandikwa jina yako, upeane kwa sababu wewe ndio uko nayo, sawa sawa. Hizo pesa ambazo ziko kwa account uende usign zirudi huko, sawa sawa. Alafu baada ya hapo, yes, baada ya hapo tutaona vile tutakusaidia, hatuwezi kuacha hivyo, sawa sawa.
To the rightful owner.
Lakini sasa hiyo mambo natamka hiyo si wewe unatamka. Tafadhali.
Sasa hata mimi nakwambia kwa unyenyekevu, sirudishi. Sirudishi. Ayo.
Daktari, usishinde umembembeleza, usishinde umebembeleza, shakataa. Wewe mpe masiku zake za kurudisha.
Wewe hujaambiwa na dada yako?
Unajua mimi nikwambia nitafanya kazi na hii ndio kati ya process ambayo nilikuwa nangoja vitu kama hizi, wenye wako nazo vitu waanze kujitokeza moja baada ya mwingine. Sasa unajua sasa haiwezi jitokeza na nimwambie kwa mwadhibu hapa sasa
Unampea warning vizuri kwanza.
Nitampea warning, nimwambie uzuri wa kurudisha hizo vitu, na yeye mwenyewe hata kwa roho yake anajua hayuko amezichukua, yani hayuko hasa, yani yeye sio the owner, original owner, si ndio? Na hajazichukua kwa haki, unaona?
Exactly.
Na aliyenyang'anywa ndiye hawa hapa hivi, na wako hapo wanadai kwa yani wanaidai kwa haki, sawa sawa, wana wenye haki wako hapa. Sasa mimi nakwambia kama ni dada yako amekuwa akikudanganya, anakuingiza kwa shimo, sawa sawa, na shimo ambaye ameingia wewe pia usiingie.
Hakuna mtu
We bado ni mtoto mdogo, uko na maisha hapo mbele, achana na huyu, huyu ashachanganyikiwa, sawa sawa. Wewe ni mtoto mdogo, chukua nini, fanya jambo ambayo inaenda kukusaidia hapo mbele. Unajua hakuna haja ung'ang'anie shamba sijui ni nusu eka upoteze mingi hapo mbele, sawa sawa. Usione hii, angalia mbele, sawa sawa.
Si ndio?
Usione hii yenye iko hapa, hii ni kidogo sana.
Sasa fanya hivi ama sijui, fanya hivi we mzee.
Mpatie heshima yake jamani.
Fanya hivi. Shughulika na maisha yako, achana na mimi. Juu hakuna kitu narudisha. We jishughulikie, we umeona venye unakaa, jishughulikie. Shughulikia maisha yako. Mimi achana na mimi. Hakuna kitu inarudi, hakuna kitu narudisha, hakuna ndoa, hakuna mali inarudi.
Na Akinyi unasema aje? Arudishe asirudishe ama iende kwenu?
Sasa unajua
Itabaki tu kwetu cause vile ameamua ati Frank sijui atamuoa sijui nini nini, hizo ni panganga.
Kwani marriage ni ya lazima?
Mimi sijaamulia mtu ndoa. Sijasema Frank asimuoe. Mimi nimesema tu chenye nimeona. Na hata Frank mwenyewe anaweza shuhudia hapa. Naweza sema hamtaki, kumbe anamtaka. Sawa sawa. Sasa mimi sijaamulia mtu ndoa. Hiyo ndio nataka kwanza urekebishe. Sijaamulia mtu ndoa. Sawa sawa. Lakini mimi nataka ni kwamba mrudishane kila kitu. Wakiamua wane, mimi siwezi kataa. Ama nimekataa mahali, kuna mahali nimekataa.
Hakuna mtu, daktari, hakuna mtu anaamua kwa mwingine. Mimi sioi mtu. Hiyo jua sahihi. Sioi mtu.
My son haoi huyu mwanamke.
Oh, mzae.
Familia kwanza damu yao hata ni chafu.
Wewe Kama kichwa cha familia.
Sawa.
Unajua
Au warudishe wasirudishe?
Unajua kwanza kabla nije pande hii, nataka Frank akiulizwa maswali sio mama yake anajibu, si wewe ulikuwa unaolewa, ni kijana naoa. Na nyinyi pia wacha mdomo mrefu, mali yote mrudishe kwanza hapa, tugawane. Tugawane wote.
Tukupatie, wewe ni mali tu ndio unataka. Unataka irudi kwako.
Kwani mali itakuwa pande moja tu?
Huyu mzee hata hatufai kuwa tunamsikiza. Wewe unasikia vitu anasema. Daktari ashasema mali haiwezi gawa kutoka kwake, inarudishwa huku. Yeye bado ameng'ang'ana tugawe. Tugawe, yeye ako wapi ya kugawa?
Unajua umesikia huyu Umesikia tabia ya huyu.
wananiweka upande gani?
Mpaka wewe umesema yenyewe alikupeleka ukanunua shamba yao.
Ndio maana niko sasa, niko hapa, niko katikati.
Na kwa nyumba mlikuwa mnaishi aje na yeye?
Alikuwa huyu ni actor, anajua kuact. Ana act mzuri sana.
Na huyu pia alikuwa wana
hawa ni madada, unajua hawa ni birds of the same feathers, wako pamoja.
Walikuwa wanafanya nini biashara zao kwa nyumba?
Nikiwa hapa waongei, nikitoka ndio wanaanza makomiti zao. Wanafikiri mtu mzuri anaongeaga ukisikia.
Wewe ulikuwa na benefit nini kutoka kwa hii pesa?
Mimi nilikuwa napikiwa tu vizuri, nikikula na lala, nikikula na lala. Sikuwa najua kuna kaukora kanaendelea.
Akili wewe.
Hata hakuna hata kiatu ulikuwa unabaiwa hata.
Si unaona vile ninakaa? Lakini kaambiwa ni poe tu.
Juu chini.
Ati mambo itakuwa mzuri siku moja. Ndio maana nasema
Wewe na akili zako timamu ungeona huyu vile ameglow na sister yake pia amemngarisha. Ungeona hivyo? Are you blind or something?
Bado amekaa.
Wewe ndio unanionea ama ni kazi yangu ni kujionea mwenyewe?
Because you are already blind.
Utoke huko ng'ambo kwa uje uanze kutuonea hapa.
You are blind. You are blind.
Ah, kuna kitu kama hiyo.
Wewe umefungua mpaka akili.
Na wewe wacha mdomo mrefu.
Si lazima uonewe. Hata hapo pale umesimama, hebu uangalie na ujiangalie hapo pale umesimama.
Imagine.
Si lazima utumie macho mengine kukuonea.
Funny thing, you don't even look like someone who has money.
Sijuana.
Unajua vile mnaona vitu sio vile vitu ziko.
Mzae, tufanye hivi. Wacha hawa warudishe hizo vitu.
Si ndio?
Sawa. Si hata umesikia ulipeleka ukanunua shamba yenye ni ya kina Akinyi na wewe uko unajua. Wakirudisha hizo vitu zote hapa, Naomi ataona venye atafanya.
Si ndio?
Na sasa ikifika hapo mimi ndapea huyu juu title haiko hapa. Hata nikisema sasa ajikune atoe title haiko hapa. Nilifanya tu ndio ajilete, hata nyinyi naye mjue. Ndio mjue process inaendelea sawa sawa. So Millicent na Akinyi Nataka niwapee siku 2, iko sawa, si ndio?
Thank you.
Niwapee siku 2. Alafu watu baada ya hapo wapige simu, tupatane. Warudishe hizo vitu ambazo zinahitajika, wanajua sitaki kuwaelezea, kuna title na kuna vitu zingine mingi sana. So baada ya hapo ndio tujue what next, lakini kwa saa hii wacha nimwambie Akinyi na Millicent tu, siku 2 iko sawa.
Mmesikia siku ngapi?
Correct.
Siku 2.
Tutaona.
Mbili.
Ulijikuna ile siku mama saa hii uko
Hiyo iliisha. Kwani hamna memo? Niko na mwingine mwenye anaweza mweka chini huyu dakika 2.
Mbona hukumlete?
Na si ni sawa, si siku ni mbili.
Vitisho baridi tu.
Atakuja na wao wake tujue.
Zitakuja, zitaisha, hakuna kitu napeana.
Yaani wewe mbona Akinyi?
Hakuna kitu napeana.
Arrogant in you wewe. Very arrogant.
Akinyi.
Yes.
Uko na tamaa, yani unataka kila kitu baki kwenu.
Si tamaa, sasa iko kwetu.
Sisi ziko kwetu.
Ziko kwetu.
Sisi ni watu soft life.
Hizi vitu zina happen kwa kimila yenu.
Sasa hatukuforce mtu hatukuforce mtu atutumie pesa.
Unajua Unajua kuna vitu ninasikia hapa ambazo sijasikia tangu nizaliwe.
Aolewe na huyu. Hizo vitu zina happen.
Kwanza unajua huu mrembo akija kwa hiyo nyumba alikuwa ni kama anapita tu apita. Sikujua kuna mambo ingine ya Akinyi anapanga huku chini ya meza. Sasa ndio ninaona vitu zote. Ndio maana nasema mimi nikae hapa katikati, mali ikija iletwe hapa.
Wewe usirudie hiyo story tena. Wewe kila kitu unataka ibadilishwe kwa jina yako.
Mimi hakuna kitu nakupea. Wewe si unataka ikuwe, wewe ni very selfish.
Nimekuambia Msafiree tuache kusikiza huyu.
Aya, mzae, so ni sawa mzae, sawa. Mmepewa siku 2.
Hizo siku zitakuja na zitaisha.
Na mkiadhibiwa, unaona wewe, ukiadhibiwa usilaumu mtu.
Nadhibiwa aje? Kwani yeye ni nani? Wewe ni Mungu.
Hiyo sitapiga simu, hiyo nitakuja
Wewe ni Mungu.
Hiyo nitakuja hiyo siku.
Ananiadhibu.
Huyu ametumwa na Mungu pia. Huyu unajua.
Wewe ni Mungu. Mimi hakuna mtu ananiadhibu.
Hajasema ni Mungu, listen carefully. Ametumwa na Mwenyezi Mungu.
Haya, huyo Mungu mwenye amekutuma rudi kwake umwambie kama anataka kuniongelesha, akuje aniongeleshe mimi mwenyewe. Juu sirudishi.
Seriously? Seriously?
Ashasema siku ni mbili sasa.
Daktari, fanyaje?
Siwezi pingana na mjukuu wangu. Wacha nimpee siku 2, alafu baada ya hapo tunajua cha kufanya.
Haya.
Lakini mjue msikuwe na wasiwasi. Kila kitu itarudi, process inaendelea vizuri. Hata yeye kufika hapa, hiyo ni mimi.
Umeona daktari amefanya, eh?
Kabisa. Niko na imani na daktari, kila kitu itarudi by force. By fire by force ni wawili. Hey, kiburi Akinyi hujashusha.
Haitashuka.
Haya, sawa.
Kutana, eh.
Okay, birds of the same feather, we can see you.
So, daktari, hiyo kazi unaendelea kufanya kusaidia watu. Unajua Mungu ulisema Mungu alikuleta hii dunia kusaidia watu, ndio?
Hiyo ndio maana mimi sipanishingi mtu kama sijampea nafasi. Sasa wacha nimempea. Masiku 2 kisha hapo ndo tutajua cha kufanya. Sawa sawa. Asante, nimeshukuru sana.
Asante daktari.